Na basketboli tutupie jicho gofu ambapo mchezaji Leo Gitonga wa Limuru aliibuka mshindi kwenye mkondo wa pili wa mashindano ya gofu ya Safaricom iliyoandaliwa katika uwanja wa gofu wa Limuru. Kwingineko, Kenya Breweries imetangaza udhamini wa shilingi milioni 69.5 za kudhamini mashindano yajayo ya gofu yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 6 mwezi ujao jijini Nairobi.
Mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open yanatarajiwa kuandaliwa kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 6 mwezi ujao katika uwanja wa gofu wa Muthaiga na yatawaleta pamoja wachezaji 156 wa gofu kutoka Kenya na duniani kote, wakiwemo wachezaji 8 wa Kenya wa kulipwa na wachezaji 6 chipukizi wa Kenya. Mshindi wa mashindano hayo akiondoka na kitita cha shilingi milioni 5.
Please come in all your numbers. Come and watch the Magical Kenya Open. Experience the golf and experience all that we have for you in the Kenya Open.
Kwingineko, mchezaji gofu Leo Gitonga wa Limuru aliibuka mshindi katika makala ya pili ya mashindano ya gofu ya Safaricom yaliyoandaliwa katika uwanja wa gofu wa Limuru. Gitonga sasa ni mshindi wa pili kujikatia tikiti kushiriki fainali za msururu wa mashindano ya gofu ya Safaricom zitakazoandaliwa katika uwanja wa Vipingo Ridge, kaunti ya Kilifi mwezi Agosti mwaka huu. Mchezaji huyo anaungana na Cyprian Bundi kutoka Nanyuki aliyeibuka mshindi kwenye mkondo wa kwanza. Katika kitengo cha akina dada, Susan Koinange aliibuka mshindi baada ya kunyakua alama 42.
Yesterday, I started pretty badly. My first shot went pretty off. It went really low and just almost went out of bounds. But I kept a good attitude, and that's really all what golf is. It's all about the attitude.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.